Israel inasema iko tayari kushambulia vikosi vinavyoungwa mkono na Iran. Jeshi la Israel IDF limeripotiwa kuandaa mashambulizi yasiyokuwa ya kifani dhidi ya makundi yote yanayoungwa mkono na Iran, ikiwa ni pamoja na Hizbullah, lakini pia pamoja na Wahouthi. Jeshi la Israel linajiandaa kuanzisha mashambulizi makubwa ya awali dhidi ya makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran kote Mashariki ya Kati ili kuwazuia kutoa msaada kwa Teheran katika mzozo wote wa kikanda ambao unaweza ukaanza kati ya Marekani na Iran, ambapo wakati huu inaaminika makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na kundi la Wahouthi na hata kundi la Hizbullah yameweka wazi kwamba yatashiriki katika mapambano ikiwa vita vitatokea. Gazeti la kila siku la Saudia la Asharq Al-Awsat limeripoti mnamo siku ya Ijumaa. Vyanzo vya jeshi la Israel viliambia gazeti hilo kwamba Yerusalem Magharibi imeshirikiana na wapatanishi kuwaonya wapiganaji wa Hizbullah na Lebanon, wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen na makundi yenye silaha nchini Iraq kwamba shambulizi lolote dhidi ya Israel litakabiliwa na jibu kubwa na ambalo halijawahi kushuhudiwa. Duru hizo zilisema kuwa maafisa wa ulinzi wa Israel wanaamini kuwa Teheran inawasukuma washirika wake wa kikanda kushiriki katika ongezeko lolote linaloweza kutokea baada ya kuhitimisha kuwa ushirika wao mdogo katika vita vya siku 12 vya Israel na Iran ni kosa la kimkakati. Iran imetenga rasilimali nyingi ikiwa ni pamoja na wastani wa dola bilioni 1 mwaka 2025 ili kuimarisha uwezo wa washirika wake kulenga shabaha nchini Israel na kanda, vyanzo vilidai. Hata hivyo, makundi hayo ya wapiganaji yameapa kwamba ikiwa Marekani itaanzisha operation ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, makundi hayo yatakuwa tayari kufanya mashambulizi dhidi ya Israel na kushambulia meli za Marekani pamoja na Israel, lakini pia kushirikiana na Iran katika mashambulizi katika maeneo yote yenye kambi za kijeshi za Marekani ikiwa ni pamoja na Israel. Tathmini za Israel zilizotajwa na jarida hilo zinaonyesha kuwa kundi la Hizbullah nchini Iraq lina sitasita kushiriki katika makabiliano, wakati Hizbullah nchini Lebanon na Wahouthi wa Yemen wana uwezekano mkubwa wa kushiriki. IDF ilisema Alhamisi kwamba ilifanya mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodaiwa kuwa ya Hizbullah kusini mwa Lebanon. Licha ya usitishaji mapigano uliosimamiwa na Marekani, Israel imekuwa ikishambulia mara kwa mara jirani yake wa kaskazini, ikituhumu kukiuka upande wake wa makubaliano yao. Wapiganaji wa Kihouthi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya Yemen wamesitisha mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel na usafirishaji wake wa kibiashara katika Bahari Nyekundu tangu kusainiwa kwa mapatano na Gaza mwezi Oktoba, baada ya kulenga mara kwa mara meli katika kile walichosema ni mshikamano na Wapalestina. Siku ya Alhamisi, Rais wa Marekani Donald Trump aliweka makataa ya siku 10 kwa Iran kufikia mapatano ya nyuklia na Washington, akisema kuwa kushindwa kuyatekeleza kunaweza kusababisha hatua madhubuti. Onyo hilo lilifuatia mazungumzo ya upatanishi wa Oman mjini Geneva siku ya Jumanne, ambayo pande zote mbili zilieleza kuwa ni hatua nzuri, ingawa hakukuwa na mafanikio yaliyopatikana. Wakati huo huo, Marekani iliongeza kasi ya mkusanyiko wa jeshi lake katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na meli za kivita zilizopelekwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Meli ya USS Abraham Lincoln tayari ipo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, na meli nyingine ya USS Gerald R. Ford nayo inaelekea katika eneo hilo, na wakati huu inadaiwa ipo katika eneo la Gibraltar. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia alionya kuhusu maandalizi ya uwezekano wa mashambulizi ya makombora dhidi ya Iran, akisema tuko tayari kwa hali yoyote. Alisema na kuongeza, watapata majibu ambayo hawajawahi hata kuyafikiria. Mazungumzo ya Marekani na Iran yanaweza kuwa fursa ya mwisho ya amani. Marekani ilishambulia maeneo ya nyuklia ya Iran wakati wa vita vya siku 12 vya Israel na Iran mwezi Juni mwaka 2025. Teheran imeshikilia kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani na imeapa kuwa haitazuiliwa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Teheran Amir Said Iravani alisema mnamo Alhamisi kwamba Iran haitaanzisha vita vyovyote, lakini itajibu kwa uthabiti endapo itashambuliwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameishutumu Marekani kwa kucheza na moto na kuionya kwamba mashambulizi kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran yanaweza kusababisha maafa.
Katika mahojiano na Al Arabiya yaliyopeperushwa Jumatano, Lavrov alisema Moscow inaunga mkono haki ya Teheran ya kurutubishwa kwa njia ya amani na kuongeza kuwa mvutano uliopo unaotokana na Marekani kuvunja makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015 wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.